Kwa kuwa tulikuwa tukizungumza maudhui ya kuelekea uchaguzi, kumetokea jambo wiki hii ambalo limefanywa na mchungaji Peter Msigwa. Kuna clip inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Mchungaji Peter Msigwa akisema aliyekuwa mbunge, kwa sababu wabunge wamemaliza muda wao, aliyekuwa mbunge wa Iringa mjini, kwenye mkutano aliofanya wiki hii, anawaambia wafuasi wa chama chake cha Chadema kwamba waandishi wa habari wamesusia mkutano wa kwake pale Iringa. Alikuwa anampokea nadhani mgombea urais wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu aliyekuwa anakwenda kutafuta wadhamini. Kwa hiyo akasema waandishi wa habari wamesusa mkutano na akawahamasisha wananchi kwamba wasuse vyombo vya habari, akawauliza kama wana smartphone kwamba watumie mitandao ya kijamii. Sisi hatuna shida na yale aliyeyazungumza ya uhuru wa vyombo vya habari. Hiyo hatuna shida kabisa, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kusikilizwa, hatuna shida. Shida tuliyoipata ni pale alipowaambia wafuasi wao kwamba wavisuse vyombo vya habari, wazisuse TV, wayasuse magazeti. Pale kuna shida, na tukaona, tulijadiliana jana kwenye jukwaa la wahariri, tukasema lazima tulitolee kauli. Wakianza hivi kidogo kidogo, tuna historia katika vipindi vya uchaguzi vya waandishi kupigwa, waandishi kuchomewa nyumba. Tusipotoa kauli kukemea kitendo hiki kiovu ambacho ni jinai, mwisho wa siku atahamasisha wafuasi wake kwamba wawapige kidogo waandishi wa habari, na yeye akisema wawapige kidogo, watatupiga sana, watachoma mali zetu, watatuumiza. Sisi hatupo kwenye siasa. Sisi hatufanyi siasa, isipokuwa tunaandika ukweli wa juu ya jambo linalotokea. Inawezekana kwamba waandishi wa habari hawakwenda kwenye mkutano wake, lakini hakutuambia kama aliwaalika au la. Na kwa kweli katika hili tuwe wawazi kwamba haiwezekani kwamba tutakuwa katika kila mkutano, na tunataraji kwamba viongozi, kama nilivyotangulia kusema, kwenye mikutano ya siasa watazungumza sera za vyama vyao. Kama walikuwa madarakani, wawaeleze wananchi wamefanya nini kwa mujibu wa ilani. Kama hawakuwa madarakani, wawaombe wananchi kuwaeleza kwamba wakiingia watafanya nini wakiwa madarakani. Tunawaomba wasitumie uwanja wa siasa kupambana na vyombo vya habari, kwa maana ya kwamba tumeshuhudia mwaka 2005 pale Jangwani waandishi wa TBC walipigwa. Ni kutokana na haya uhamasishaji wa viongozi wa kisiasa kuambia kwamba waandishi wa habari na wananchi kwa kweli wakihamasishwa wanatenda. Tarime waandishi walipigwa mwaka 2010. Mwaka 2000 waandishi Zanzibar walipigwa. Hatutaki kupigwa sisi kama wanahabari. Kazi yetu sisi si kushiriki siasa. Sisi hatupo kuwezesha chama chochote cha siasa kushinda, isipokuwa chama cha siasa kieleze kinataka kuwafanyia nini wananchi. Tutaandika yaliyo mazuri, tutaandika yaliyo mabaya. Kwa hiyo hilo tumeona tulizungumzie kwa kina, kwa kauli nzito. Hatupendi na tunaomba wanasiasa wote, chama tawala na upinzani, katika siasa watakazozifanya lisiwatoroke hili neno kusema kwamba waandishi wa habari wapigwe. Yaani habari ya waandishi wa habari wapigwe, susia vyombo vya habari, fanya nini, haitawaongezea kura. Wafanye siasa zao, tutaripoti mikutano yote kwa mujibu wa ratiba itakayokuwa imetolewa na Tume ya Uchaguzi. Tutahakikisha kwamba vyombo vya habari tutaratibu kuhakikisha wapo sehemu mbalimbali kadri inavyostahili, lakini pia iwapo vyama vya siasa vitakuwa na mikutano, vihakikishe pia vinawasiliana na vyombo vya habari, kwa sababu sisi si wanachama wa vyama hivi, kwamba wafike kwenye mikutano watarajie na sisi watukute tu by osmosis, kwamba sisi tufikirie na kudhani kwamba watakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo watujulishe kwamba watakuwa wapi na sisi tutatuma watu wetu kwenda. Na nimesema wagombea ni zaidi ya 4,000 katika nchi hii. Inaweza kutokea iwe kwa chama tawala iwe kwa vyama vya upinzani kwamba unafanya mkutano na wakati huo hakuna mwandishi wa habari katika mkutano wako. Usiichukulie kwamba wamesusa, angalia ni wangapi wanaogombea. Kila mtu anataka kuonekana. Kuna jambo jingine linazungumzwa kwamba watu wote wanasema kwamba wanataka wapate lead story, na tumelijadili kama wahariri. Haitatokea katika maisha ya uandishi wa habari ukawa una habari 10 zote zikawa lead story, yani habari kubwa ya siku. Haitakaa itokee, kwa sababu gazeti hata ukisema uligeuze vipi, habari kuu itakuwa hii moja. Hata kwenye TV Haitatokea kwamba habari hata kama unazo 20, 40 ukasema kwamba ise sasa wote tuwachukue tuwachanganye, wa Chadema, wa CCM, wa CUF, wa ACT, Wazalendo, wote wazungumze kwa wakati mmoja ili habari yao iwe ya kwanza. Haitakaa itokee. Kwa hiyo tukadhani kwamba pengine viongozi wa kisiasa wanatindikiwa uelewa kidogo, hawana ufahamu katika jinsi vyombo vya habari vinavyofanya kazi. Kuna atakayepata habari ya kwanza leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogo. Lakini wasilazimishe kwamba wenyewe wanataka habari yao iwe kubwa, wakahamasisha wafuasi wao kuambia kwamba nani. Tunataraji viongozi wetu wa kisiasa waeleze wataikomboa nchi yetu vipi katika dhana ya maendeleo, kwamba wananchi wanataka masoko, wanataka barabara nzuri, wanataka usafiri wa uhakika, wanataka elimu bora, wanataka maji, wanataka mawasiliano. Hatutarajii mwanasiasa aanze kuwazungumza watu, haitusaidii. Mimi ukisema Balila na kovu hapa kwenye uso, haileti maendeleo yoyote kwa wananchi. Kwa hiyo sisi vyombo vya habari tutakuwa tuna monitor ni nani anayezungumza kutuondoa katika maadui.